Yo my man, hizi ni ngoma ambazo huku mtaani kwetu tunazisikiliza sana kuliko ngoma nyingine. Naamini kabisa hata wewe huko kitaani kwako kuna ngoma ambazo unazipata vilivyo kuliko ngoma nyingine. Hapa tunazungumzia ngoma ambazo mtaani zinasikilizwa ile kinoma noma. Kuna ngoma ambazo YouTube ndo zinafanya vizuri lakini huku mtaani hazisikiki kabisa. Lakini kuna ngoma huku mtaani ndo zinakuwa zina bang sana afu huko YouTube kama hazieleweki. Alafu kuna ngoma ambazo huko YouTube zinafanya vizuri, huku mtaani kwetu nako zinafanya vizuri. Hebu nipe listi yako ambayo wewe unaamini kabisa huku mtaani kwenu ndo inafanya vizuri, lakini huku mtaani kwetu kuna ngoma ambayo inafanya vizuri sana. Ngoma kwa top 5 ambazo zinafanya vizuri, namba 5, kuna ngoma fulani hivi ya Zuchu ambayo inaitwa Napambana. Huyu mwanadada bana, hii ngoma aliyotea fulani hivi kwa sababu ameitoa kipindi ambacho inakaribia siku ya wanawake duniani. Alafu si unajua wanawake vile ambavyo wana appreciatiwa duniani kote. Kwa hiyo Zuchu aliotea yani ile tarehe ambayo inakaribia siku ya wanawake, alafu ngoma ikatangulia. Ngoma ambayo imepokelewa vizuri sana, ukiangalia maudhui aliyoyabeba, ukiangalia ile video jinsi alivyocheza, unaona kabisa ni Zuchu fulani ambaye ametonesha kitu cha tofauti. Hatujategemea kama Zuchu anaweza akacheza sini fulani hivi za shamba. Kuna mzee fulani hivi, mzee anaitwa Janeto, mzee fulani hivi amecheza kauzu sana. Yes, yaya Janeto, shout out to you, amefanya vizuri sana. Hii ngoma kiukweli imefanya vizuri sana na inasikilizwa sana na wadada fulani hivi ambao wanapambana. Kiukweli alichokiongea kama vile kinaeleweka, kwa sababu wanawake wengi watu wanachukulia tofauti. Yani mwanamke akionekana na maisha fulani hivi, akionekana na ndinga yake, akionekana anavaa vizuri, watu wanamchukulia kama mieyusho, lakini amekuja kuwasanua kwamba sio mieyusho, yani si mabinti tunapambana, yani usinione basi nafanya kazi hii, usinione napiga debe, lakini alichozingua bana, yani okay, anyway, hata kama anadanga, yani fresh anapambana. Umeona? Kwa hiyo hii ngoma inafanya vizuri sana mtaani kwetu. Katika chati yangu ambayo zile 5 bora, hii ni namba 5 ambayo inafanya vizuri sana. Lakini ngoma ya pili ambayo huku kwetu inafanya vizuri, ngoma ambayo imetoka alafu imekutana na vibe la kufa mtu kutoka kwa mwanaume mmoja CMG Darassa. Yes, Nobody amemshirikisha yes Bwana Bini, nyimbo ambayo yani unavyomjua Bwana CMG Darassa anaweza akakaa kimya fulani hata miaka miwili, miaka mitatu, mwaka mmoja, alafu anakuja kuleta kitu ambacho watu wanapokea yes, wanasema yes, huu kimya kweli ulikuwa ukimya wa jambo kubwa sana. Hii Nobody. Tumeona wadada wanaruka nayo, yani Nobody wadada wanaruka nayo. Ukiangalia katika ukurasa wake wa Darassa unaona kabisa wadada kibao kama wameielewa chorus ya Bwana Bini, yani inafanya vizuri. Nobody na lisauti lile, unajua lisauti fulani hivi lizito, afu wadada kama amelikubali sana. Yani fresh, yani huku mtaani kwetu Nobody inafanya vizuri sana. Shout out to Darassa, shout out kwa Bini, shout out na watu wote ambao wanapenda mziki mzuri. Yes, si tunaruka nayo tu. Na I think kabisa hata huko mtaani kwenu kuna watu wanaruka nayo. Ukiachana na Darassa na tukisogea nafasi ya tatu, kuna mkwaju mmoja hivi kutoka Kings Music unaitwa Lalala. Yani Kings Music kama amepania hivi kwa sababu hawatuachi basi tupumue. Kuna mkwaju ambao ameachia Ali, yani mkwaju fulani hivi ambao bado bana, huyu ndo Ali wetu ambaye tunamtamani, Ali wetu ambaye tunamsikiliza, kwa sababu ile nyimbo unaweza ukatoka Dar ukaweka rewind mpaka Morogoro ndani ya IC ndinga kali nini unaisikiliza. Hajatuacha tupumue mwanaume, ametushushia mkwaju mwingine wa lala lala, na kuna sauti fulani wanaita sauti ya dhahabu, sauti ya mgodini. Mwanaume mmoja hivi kutoka Mwanza wanamuita Vanilla, yani ametisha sana baada ya Keituga, afu sauti fulani hivi limeingiziwa. Naamini unaweza ukasikiliza afu ukasema yes, katika hii nyimbo watu wanapenda sauti tu, kwa sababu hata wenyewe wakiwa na rekodi zile mbanga zao za TikTok nini, Ali ikifika zamu ya Vanilla Ali anashindwa kuendelea kabisa, unaona vicheko vimetawala. Kwa hiyo ni ngoma fulani hivi ambayo huku mtaani kwetu inafanya vizuri. Ukiachana na ngoma hiyo, ngoma ambayo inafanya vizuri huku mtaani kwetu pia kuna ngoma ya Harmonize ya I'm Single. Yani I'm Single ni ngoma fulani hivi limetoka Ijumaa afu Jumamosi limekuja na vibe fulani hivi kwamba kila klabu, kila yani sehemu za starehe, wapenda muziki nini, I'm Single imekuwa imetisha sana. Hii sio kwa wanamume, sio kwa wanawake.
Sasa inaonekana kama ndo ugonjwa wa taifa fulani hivi. Yes, I'm single. Yani mi I'm single, sijui wewe mwenzangu upo single au la, lakini ni ngoma ambayo inafanya vizuri. Harmonize ukiachana na miosho yake ya mapenzi na nini, vitu ambavyo ni maisha binafsi hatuwezi kuyaongelea sana, lakini mwanaume yule anapambana sana, anapambana. Kila mkwaju anaotoa Harmonize huku mtaani unafanya vizuri. Ukiacha hii ngoma ya Msingo, kiukweli ukiangalia tu, yani usipochukua maudhui nini, ukiangalia ile vibe ya beat nini, lakini inaonekana pia amewagusa watu wengi sana, wamama, wababa wanaruka. Sometimes mtu anaweza akawa yupo kwenye relation alafu I'm single ikawa imemgusa, yani akaona ka vipi bora niwe single tu, kwani kwa single bei gani? Alafu watu wanaruka nayo tu. I'm single inafanya vizuri sana ya Harmonize. Shout out to yeye Mr. Konde Boy, anafanya vizuri sana hapa mjini. Tuguse sasa msumali ambao unafanya vizuri sana huku, na naamini hata wewe utakuwa ushakutana nao. Kama haupo kwenye playlist yako, basi hata huko mtaani unakopita utakuwa unaosikiliza. Hii ni nyimbo ya mwanadada anajiita Abigail akiwa amemshirikisha Marioo. Fundi huyu hapa, mwanaume anajua kuandika, anajua kuchana, anajua kuimba, yani ana kila kitu, ni full package. Na wengi wanachompendea huyu mwanadada Abigail ni mwanadada fulani hivi ambaye yeye anaangalia maisha yake. Okay, yani mtakavyomchukulia nyie ndio hivyo hivyo, lakini yeye amebezi sana kwenye maisha yake, hajali kama hivyo. Watu wengi walimjia juu waliposema apike ugali, wadada akaona kama amewadharau hivi. No, hajadharau, ila ndo maisha yake. Abigail ugali hajui kupika, lakini kwa sasa hivi anasema kidogo zile procedure anaziweza, yani kama kuna kuchemsha maji afu kuna unga unakaa pembeni, hizo tayari ameshaanza kuziweza, lakini ile kusonga bado hawezi. Ukisikiliza interview zake anazofanya yule dada, rafuzi yake nini, watu wanapenda kumsikiliza na ana present maisha fulani hivi ambao hao wadada wapo. Yani kama wewe sio maisha yako, lakini ujue kabisa maisha ya kina Abigail wadada wapo, na sio wadada tu, hata kuna washikaji ambao yani kuna life fulani hivi akianza kuelezea unaweza ukamwona kama mshikaji ananata, kama analinga fulani, lakini ndo maisha yake yeye. Abigail ndo maisha yake hayo, sawa. Kwa hiyo Kiswahili fulani hivi, ana Kiswahili fulani hivi hachoki, yani akiwa anaongea hivi uchoki kumsikiliza, yani unaona kama fresh. Okay, kwa hiyo hii ngoma yake Abigail na Marioo inaitwa Nani, yani inafanya vizuri sana huku mtaani, inaitwa Nani. Vesi Marioo ameua sana unyama mwingi kwenye ile vesi, hata dada alipokuja kuingia pia amefanya vizuri sana. Na mdada ambaye amepata shavu sana, yes, amesainiwa kwenye lebo kubwa. Na ngoma yake ya kwanza alifanya na Harmonize, ilifanya vizuri, na hii pia Nani anafanya vizuri. Kwa hiyo ni ngoma fulani huku mtaani kiukweli, wadada, wakaka, nini, washua wanaruka nayo Nani, kwa sababu mule tumezungumziwa wote, weusi tumezungumziwa, weupe wamezungumziwa. Kwa hiyo ni ngoma fulani hivi kali sana Nani. Kama bado hujaipa sikio, mimi nakwambia hivi, hebu ipe sikio basi Nani ya Abigail na Marioo, ni ngoma fulani kali sana. Hii ni VIP Entertainment, tunaendelea kukuletea entertainment news zote ambazo unatamani kuzisikia basi, na kama utamani kuzisikia, ukishazisikia basi utatamani kuzisikia tena. Yes, usikae mbali na ukurasa wetu. Hii ni VIP Media. Hakikisha basi umesubscribe, na kama umesha subscribe, shout out to you, umetisha sana. Kama bado fanya hivyo ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Hii ni VIP Media. Thank you for watching.